J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Turudi kwa Young Africans. Mmetoa kwanza uzi mpya wa kimataifa ambao mnaenda kuanza kuvaa kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini pia mechi ya kwanza kwa mwalimu Ramovic, mechi ya kwanza Young Africans kuweza kuiona ile ambayo kimataifa group stage msimu huu.
Kwanza tumpongeze Sheria Ngowi. Kama hatukumpa sifa zake tutakuwa tunamkosea. Sheria Ngowi kila akitoa jezi za Yanga Afrika anatoa quality ambayo haiwezi kushindanishwa na timu yoyote hapa Tanzania. Jezi ya Yanga Afrika ya klabu bingwa hanavaa mwembamba, hanavaa mnene, hanavaa mrefu, hanavaa mfupi. Sio kama jezi za wenzetu. Na jezi za Yanga ukienda GSM na ukienda klabuni kwa Yanga, jezi za Yanga zimeisha. Si ushaelewa? Jezi za Yanga sasa hivi wamebaki na watu maduka mitaani na chache. Sasa hivi jezi ya Yanga ishafikia hatua inauzwa 80,000. Jezi za wenzetu hazinunuliki kwa sababu mashabiki wa Simba wamesusa kununua jezi za Simba.
Mbona Ahmed Ally kasema biashara wamemaliza siku ile ile?
Unavyomjua Ahmed Ally anavyotaka sifa, zingekuwa zinanunulika angekosa kuposti. Wewe umeona posti yote mpaka leo?
Alisema kwamba wao wametoa jezi na sio urembo, kwa hiyo biashara imeenda vizuri, wamezingatia biashara.
Nimekuuliza swali. Wewe unawajua Simba. Jezi zikiwa zinakwenda speed wangekosa kuposti wanavyotaka sifa. Jezi zimedoda kwa sababu Simba anacheza shirikisho, sio klabu bingwa. Mtengenezaji jezi kakosea, akachukua nembo ya klabu bingwa akaweka kwenye jezi ya Simba na wakati anacheza shirikisho. Au nyinyi hamjaona hiyo? Na kugea mweki kazi angalie. Na kugea mweki kazi angalie. Simba anacheza shirikisho ila akaweka hapa peji ya klabu bingwa. Sijui maskini ya Mungu hajui hata mtengenezaji jezi.
Au umeitazama vibaya, maana zinafanana logo zao.
Hazifanani. Logo ya klabu bingwa tofauti na logo ya shirikisho. Hii nakugea mweki kaiangalie.
Sio ni maneno tu.
Kaangalie hii nakugea mweki, kaangalie na utakuja kuniambia. Baada ya mechi ya Simba umeniambia utanitafuta kwa sababu nimekwambia mechi ina sare leo. Si ushaelewa? Na nimekwambia kisha mechi nitafute. Na hii hapa ikaiangalie baada ya kukutana mechi ya Simba utakuja kuniambia kweli au si kweli. Hiyo mweki nakugea. Na jezi za Simba za mwaka huu zilivyotolewa, kama una shape huwezi kuvaa. Jezi za Simba unataka kuvaa lazima uwe na shape, uwe na hips. Ndio jezi ya Simba inakaa. Kama una shape, una hips, jezi ya Simba vai. Sio matusi sisi. Nimekuambia Yanga jezi zao anavaa mwembamba, mrefu, mnene kwa sababu jezi ya Yanga ya kwanza ametambulisha Pacome Zouzoua. Jezi ya Yanga ya pili ametambulisha Clatous Chota Chama. Si ushaelewa? Jezi ya Yanga ya tatu Kidisi. Sawa, ametambulishwa Jobu mfupi huyo. Si ushaelewa? Jezi ya wenzetu katambulisha nani? Nimekuambia mweki wewe, jezi ya wenzetu katambulisha nani? Katafutwa mtu mwenye shepu. Si ushaelewa? Mwenye hips ndio jezi imekaa. Kwa hiyo mtu asiokuwa na shepu na hips, jezi ya Simba haikai. Na ndio maana wamesusa kununua.
Wewe katika uzi wa watani wako upi ambao umeuelewa basi hata angalau kidogo?
Hata mmoja sijauelewa. Kwa sababu nimeona kama ameenda kuchukua kitambaa, ameenda kuchovya tu chapu ametoa.
Ila watani wanasema kwamba mmeondoka kwenye uasilia wa rangi yenu, yani mlikuwa mna kijani, mna njano, mkaja na jezi basi ya tatu, third kitu anasemaga sawa, unaweza ka rangi yoyote, hata Manchester United Wana jezi za rangi za kijani fulani, nyie mna jezi nyeusi, lakini sasa mmeenda mbali sana, mmetoa sasa hivi jezi ya gold na kijani fulani hivi, nataka kama kuwa black hivi, yani haieleweki. Natoka kwenye rangi mama ya club.
Uzuri ujue umekuja kwenye rangi ya gold. Asilimia wengi wa Tanzania mpira wameanza kuufuatilia mwaka na 2000 kuja juu. Si ushaelewa? Watanzania wengi wamefuatilia mpira mwaka na 2000 kuja huku juu. Jezi ya gold Yanga washavaa. Yanga inarudi hapa na kombe mwaka 98 Afrika Mashariki na Kati. Kule walichezea jezi ya gold.
Kombe lipi hilo unazungumzia?
Kombe la Afrika Mashariki na Kati. Sawa? Kombe la Afrika Mashariki na Kati. Yanga wanarudi kule kina Lunyamila. Sio sawa? Walivaa jezi hizo mnazozizungumza nyinyi. Kina Kitwana Manara, hizo jezi washavaa. Kwa hiyo Yanga wanarudi mule mule. Bado hajatoka kwenye njia. Ila wengi 90% mpira wamependa mwaka na 2000 kuja juu. Huku chini hawajatizama mpira. Na walikuwa hawafuatilii mpira. Hii nawapa homework wakaangalie picha zipo, wakaangalie hizo jezi zipo au hakuna.
Sema Sheria Ngoi anawapoteza nyinyi.
Sheria Ngoi hajapoteza na hajatoka. Zile jezi Yanga washawahi kuvaa. Na pili, haja hizo kuvaa. Na pili, Yanga waliwahi kupewa zawadi, sawa? Na National Rally jezi kama hizo walikuja kuvaa kina Kitwana Manara. Hizo rangi ya gold. Si ushaelewa? Ila wapenda mpira wa sasa hivi hawajui kama Yanga walishawahi kutumia jezi ya gold. Wamependa mpira mwaka na 2000. Kwa hiyo ukipenda mwaka na 2000 hauwezi kuiona Yanga walivyotumia rangi ya gold.
Na ile kijani mbona kana nataka kuondoka kwenye kijani ya Yanga?
Kijani ni kijani. Kijani zipo design 8 za kijani. Hii nawaambia wakasome watakuja kuona. Kijani zipo 8. Kuna kijani mpauko, kijani ilong'aa, si ushaelewa? Kwa hiyo waende wakasome. Yanga bado hawajatoka, waende wakasome watazijua rangi za kijani zipo ngapi. Sasa wao wanakuja kusema Yanga wametoka kwenye uasilia wao. Wao wapo kwenye asili yao.
Na nyekundu na nyeupe kama kawaida.
Jezi yao ya tatu.
Ile ya tatu kawaida
Miaka yao si kwa blue, ile ya blue.
inaenda kwa kama blue flag.
Ile ya blue. Blue bahari ndio walikuwa wanatumiaga miaka yote. Kwa hiyo wao wapo kwenye uasilia, Yanga wametoka kwenye uasilia. Alafu kuna sehemu moja nataka niwaambie. Mpira sasa hivi ni biashara. Si ushanielewa? Mpira ni biashara. Zama za nyuma hazipo. Mpira sasa hivi Sheria Ngoi anatizama. Hivyo sasa hivi nitoke na rangi gani? Kijani sana au mpauko itaenda sokoni? Si ushaelewa? Anatoka hivyo anakuja, wanakwenda sokoni. Na sisi hatutosikiliza maneno yao. Sisi tutanunua jezi kwa wingi, kwa sababu zile jezi tunavyonunua kwa wingi ndipo mdhamini wetu anapata hela ya kuwalipa wachezaji. Ndio mdhamini wetu anapata hela kwenda kuisajili timu yetu. Ndio mdhamini wetu anapata hela kwenda kuwalipa mishahara wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi hatutawasikiliza maneno ya watu. Sisi tutaendelea kununua jezi kusudi kumuunga mkono mdhamini wetu. Wao wataendelea kususa kuvaa jezi zao.
Kwani Nasoro, tumalizie kwenye hili. Kwenu jezi zimeisha. Nimeona mwanzo hapo mazungumzia Simba jezi zimedoda hivi na hivi. Jangwani zimeisha jezi.
Hapa tupo vizuri na tupo karibu. Naweza nikakwambia twende Sunderland hapo. Eti Sunderland, twende hapo, twende Sunderland. Tunaenda kwanza kwenda Sunderland. Kama utazikuta jezi za Simba zimekwisha, mimi nakugea kula mchana leo. Alafu twende hapo GSM Salamanda. Kama utakuta jezi ya Yanga nakugea kula. Hii ndio Yanga. Kwenye swala la jezi kutengeneza mpaka kununua watatusubiri. Si ushaelewa? Kwenye kutengeneza jezi za Yanga mpaka kununua, Yanga wapo kwenye sahari yao.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania.
J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.